The Playlist.
Mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing Lil Ommy. Nipo na Army Girl and we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Bill Nass pamoja na Whozu right here. Nenga ni aje?
Bomba bomba yaje.
Poa kizazi.
Ah, nashukuru Mungu kizazi sana.
Karibu sana mzee.
Asante sana, umependeza mzee.
Kizazi kabisa.
Aje.
Huwa tunajibu shukran. Au kwani mnajibuje?
Kizazi kabisa. Shukran ndio hivyo hivyo.
Kizazi kabisa yeah.
Ni maneno tu ila Kiarabu ili unaamua kusema Kiingereza na nini.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah. Bana, leo tuna muad katika group la The Playlist Bill Nass pamoja na Whozu. Sisi ndo maadmin, kwa hiyo washikaji hawatakiwi ku left leo. Na katika hili group hili kuna members wawili tutawa add. Kwa hiyo hamtakiwi ku left.
So tushawadi.
Bado.
Bado eh? Kuna mtu kakatika mapema.
Easy ya. Whozu, mbona unakimbia?
Ipo member nani ni admin kwanza? Admin ni
Sisi ndo
Sisi wawili.
nani?
maadmin hapa.
Mnamwadi member.
Tuna add members wawili
Kwenye group.
kwenye group la The Playlist.
Ngoja tuone.
Na member wenyewe hao. Kwanza hili ni eh?
Hawatishii. Hawatishii.
Hamwezi ku left.
Yaani mimi hawanitishii.
Hamwezi ku left.
Si mimi naweza nika left.
Unaweza ku left.
Hawakutisha afu una left sasa vipi?
Wewe. Yaani sasa ndo hawatishii, yaani ni member fulani mna nanili sana lakini hawatishii.
Yeah.
Si kwenye group tu.
Tunawafanyaje?
Unaweza kaa kwenye group afu chat unawaangalia unawachora. Kizazi sasa.
Sasa hapa lazima, kwa sababu hapo watakuwa wanasikika pia.
Waadini tuone.
Ili kwanza ni kundi rasmi au ni mizuka tu inatokea? Kwa sababu hii ni kama mara tena nyingine mnakutana kufanya ngoma na ngoma zenu mkifanya hata promotion, tours and stuff like that mnafanya pamoja. Inakuwa ni project tu kwa muda au ni kitu rasmi?
Yani ni duet tu tunafanya kwa kazi na muda uliokuwepo. So sometimes unakuta kama mfano ngoma kama na left, ngoma ambayo ilifanywa kwa moods na naona ni wakati wake wa kutoka, so hiyo imetokea tu combination, sio kama ni kundi ama nini, hapana.
Oh yeah. Nimesikiliza vizuri tena ngoma, nimeona kama vile mmeamua kupita na trend ya video ya GWAJIMA and stuff like that. Ndivyo hivyo ambavyo ipo. Na of course verse ya Whozu kapita nayo sana hiyo. Mmeamua mpite na huu pepo, ndo maana ngoma ikatokea. Yani sio kama ni ngoma ambayo ilikuwepo muda mrefu, au kama ilikuwepo muda mrefu basi kuna vitu mmebadilisha.
Ngoma ilikuwepo muda mrefu, lakini kuhusiana na hiyo trend story, huyu ndo anaweza kuzungumzia upande wake, kwa sababu kwenye verse yangu mimi nilifanya verse I think kama mwezi mmoja uliopita nilifanya, yani ilikuwepo tu ngoma nimefanya na ile hivyo na left, so ilikuwa imebaki hivyo.
Oh yeah. Whozu, kwa nini umepita na hiyo trend?
Sio yeye. Hata mimi sio mimi nimepita huko.
Nani huyo?
Nimeeditiwa.
Ali edit.
Huyu.
Oh, so Bill Nass ndo alikuja na hilo wazo.
Itakuwa wameedit. Mimi sijapita na mtu.
Ameedit kivipi yani?
So mimi nimeimba kule kwenye chorus na kifo cha mende kule. Ila huko mnakosikia sio kutajwa mtu huko sio mimi.
Hujataja direct lakini ni kama vile umehusisha.
Basi watakuwa wameedit na producer. Unaweza kujibu swali mkubwa.
Kwa Bill Nass kumbe ndo nani alikuja na wazo la hii ngoma?
Alikuja nalo Bill Nass, idea ya Bill Nass.
Oh yeah.
Ilikuwa ni idea ya Bill Nass na Lefty alisema tujaribu tuzungumzie masuala ya magroup.
Tupite na hii.
Unajua kwenye magroup kuna mieyusho sana. Mieyusho ni mingi. Unaweza kujua kwenye group au watu wataka kuona tu bana kuna Bill Nass yupo kwenye group au Whozu yupo kwenye group basi. Yani kwa alipokuja na idea yake alikuwa ashapiga verse ashamaliza afu ananisikilizia.
Oh yeah. Ni group gani wewe linakukata sana mpaka uka left?
Kijiwe nongo.
Hiyo Nongwa hii. Ndo group ambalo uli left.
Wazee wa majungu yupo huyu. Arudishwa sijui. Umerudi?
Video yako ya roboti ni moja kati ya video ambayo ina views 800,000 plus, ina miezi mitatu katika YouTube. Wendi Mbinguni ina views 1.7 na miezi 8, na jinsi ambavyo hata location ya video ilivyoifanya stuff like that imeonekana hapa imechukua kama miezi mitatu kapata hao viewers 800,000. Kuna baadhi ya wasanii wengine wanapata views milioni 1 ndani ya wiki, ndani ya saa 24. Kupata hizi 800,000 ndani ya miezi mitatu unaona imechelewa sana.
Haijachelewa kwangu mimi, nashukuru kwa hiyo nayo ni support, ndo mashabiki wangu hao sasa. Yani siwezi nikasema eti na mimi ni force basi ndani ya mwezi wiki sijui nipate viewers milioni 1. No. Yani huo ndo uhalisia mnaoona hapo.
Oh yeah.
Yeah, hamna editing yoyote, hamna mbwembwe, hamna nini. No, hivyo hivyo mdogo mdogo na itafika milioni 1. Hivyo yani kinyamwezi.
Editing gani unaizungumzia hapo?
Watu sio sisi kwenye matukio mengine. Na left, mimi sisha left. Unajua ukileft ukikuongea sana hapa najikuta tu naongea.
Kwa hiyo wewe edit kivipi yani?
Wewe umesema kwenye group ni umesemaje saa zile pale kwenye ile verse sijui umeimba wewe. Wewe unafikiri naweza nikaimba mimi vipi?
Ni sauti yako ile.
Sauti si ya kwako.
Wametengeneza. Kama mtu anaweza akafa afu sauti yake kawa ipo.
Kwa hiyo ni wivu tu au?
Kama kawaida. Ajitetee, unaweza kama ameedit yeye. Usimedit wewe.
Ni wivu tu. Bill Nass, unaona wivu nini kwa Whozu?
Nimemfunika.
Sasa tutaona hata kwenye video. Na inaweza kuwa sauti ikawa ya Whozu alafu picha ikawa ya mtu mwingine.
Oh yeah.
Tusubiri video.
Bill Nass, kesi kama ya Whozu, video yako ya Funga Geti ina views 579,000 miezi mitatu katika YouTube. Video yako ya Mazoea ndio ina 1.2 2 years. Again, kipindi hichi cha miezi mitatu Funga Geti kuwa na views 579,000, unaona kama inachelewa pia?
Mimi YouTube yangu ilikuwa na shida, lakini ukiachana pia kuwa na shida, hata hizo siku za mwanzoni haikukimbia, yani kwa sababu pamoja na changamoto ambazo zinakutana nazo channel yangu, lakini bado views wanakuwa wako slow kiasi fulani na nini. Kwa hiyo niseme unaweza kuwa na tatizo kwenye wanahitaji tuseme kwenye upande huo, kwa sababu ujue muziki sasa hivi uko sehemu nyingi, kuna digital, kuna mtaani, kuna redioni na wapi wapi. So as far as nyimbo inafanya vizuri na simu za show zinaita, nashukuru Mungu kwa hilo. So hiyo ni changamoto ambayo mimi ninayo na naijua kwenye YouTube kidogo kuna changamoto yani.
Yeah, umeshai sort though?
Tumepambania kusort mara nyingi, tumekuwa tunaongea na jamaa wa Kenya kwa sababu ilitokea tatizo kwenye labda nizikwe, ilianzia pale. Alafu Tagubavu pia kulikuwa na shida, sema hatuku recognize mapema. Mpaka leo ile link ya Tagubavu ukichukua ukiweka kwenye Instagram yako, ile Instagram inakuwa kama imehakiwa, yani huwezi kulike kwa mtu, huwezi yani umeona link ina shida ya namna hiyo. Ukiweka tu kwenye bio pale. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida, siwezi kuweka kwenye bio yangu ya account yote. Ukiweka tu account inakuwa iko dormant, yani hauwezi kufanya vitu vingine. So ikaja kwenye labda nizikwe, wimbo kama ulifutwa.
Yeah. Oh yeah.
Imekuja kwenye hata kwa leo, kwa sababu niliweka kwa channel yangu tukagundua hilo tatizo.
Ndio maana sasa hivi
Umeona? Ndio maana hii na left ipo itakuwa kwenye platform za huyu zote. Lakini pia naishughulikia channel yangu kwa sababu soon nataka kutoa kazi mpya, so nahisi itakuwa iko poa. Kwa sababu tulihangaika sana kwenye nini funga gate pia.
yeah. Siku ya mechi ya Taifa Stars na Uganda hapa Tanzania, ulienda pale kusupport, kushow love and stuff like that, na ni ya kizazi sana ile. Lakini moja kati ya picha ambayo ilienda viral sana ni ile katika suruali yako pale, kama watu wakaanza kusema Bill Nass kajikojolea and stuff like that. Ulitokaje pale? Ulibadilisha trouser, nini kilitokea?
Hapana, si nilikuwa na jacket, alafu yale ni maji, kwa hiyo yale so far alikauka mapema.
Maji.
Soda ilikuwa shasahau hata.
Sorry.
Ilikuwa ni soda kwa sababu nilikuwa na mtoto, nilienda na mtoto uwanjani, so unajua zile inuka kaa wakati wa kushangilia na nini, na mtoto muda wote anataka akae tu karibu na mimi, umeona, sababu ya ile crowd pia alikuwa anaogopa watu na nini. Kwa hiyo sasa mimi ninavyoinuka labda kushangilia kando, akawa amemwagia soda bahati mbaya.
Mtoto wako?
Mimi sina mtoto, mtoto wa rafiki yangu. Yeah.
Nimekuwa baba nao.
Nimekuwa baba lao, siku hizi nachukiwa mpaka na waganga wao. Kuwa baba it means kukua baba kimajukumu, kifikra na nini. Kuwa baba ni kukua. Yeah.
Sio baba wa mtoto.
Hapana.
Unamdinai mwanao.
Hapana, mimi sina mtoto, lakini wapo ma kids ambao na raise kama watoto wangu and hivyo, yeah.
Yeah. Alikiba umekuwa unapiga naye picha nyingi sana, na hata hii siku ya Taifa Stars hapa mlikutana katika moja ya hoteli kabla ya kwenda nadhani uwanjani, mka show love na picha and stuff like that, na mara kadhaa mmekuwa hata katika interviews mnaongea, kila mtu anaongea positive kuhusiana na mwenzake. Alikiba alikuja hapa akabonyeza ngoma yako katika ngoma tano unazokubali kwenye the playlist. Hamjawahi kupiga stories za collab and stuff like that?
Kiba ni mtu ambaye amekuwa akisupport kazi zangu na mimi nimekuwa nikisupport, napenda kila anachofanya, so tumeshirikiana kwenye vitu vingi. So kama kuna swala la wimbo na kitu chochote watu watasikia, kwa sababu tunafanya muziki, yeye anafanya muziki, mimi nafanya muziki, so swala lolote la kikazi litasikika atakapokuwa tayari.
Oh yeah.
Yeah.
Bill Nass amekuwa anaonekana au anahusishwa sana sasa hivi kwenye issue za utani. Kwa maana ya kwamba kwenye comedian sana, na ndio maana labda issue ya Steve ikatokea pale. Sasa hivi imekuwa ni Idris Sultan, imekuwa ni Haji Manara kaingia tena sasa hivi Dogo Janja, Young Dee. Umeshaifikiria hiyo kwa upande wa pili kuingiza mkwanja kupitia njia hiyo?
Sikuona kama ni fursa sana kwa sasa unavyoniambia hapo ndo unanifungua, kwa sababu it's a lifestyle. Hiyo ni lifestyle yangu yani, kwa sababu tu watu wanaona tu labda mtandaoni, lakini hao watu ni watu ambao tunataniana kwenye groups, tunataniana kikawaida, umeona, yani utani upo kwenye maisha yangu ya kila siku. Mimi ni mtu ambaye napenda sana utani. So kwa bahati mbaya zamani kwa haionekani, ila nilipokutana na changamoto mbili tatu nikajikuta mtu wa kutaniwa sana. So vile ambavyo na mimi huwa narudisha kuwatania watu, ndio imeonekana kama mimi ni yani nautana na watu wengi, lakini kwa sababu tu watu walipata fursa ya kunitania sana, umeelewa?
No, yeah.
Kwa hiyo ile kuwa huyu ananitania, huyu anaenga kunitania nini, ndio imetokana na hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana utani, sehemu ya maisha, napenda kufurahi. Yeah.
Okay. Wengi walitegemea huenda baada ya Funga Gate collab ambayo ingefuata ingekuwa ni Billnass na Darasa, lakini badala yake tumeiona hii ya pamoja sasa na Lefty. Ni kwamba ile issue ya S2 Keys inasemekana hivyo, issue ya S2 Keys sasa hivi kuanza kutoza $1,000 ni kwamba ule mkwanja haujakamilika bado, na ndio maana ngoma bado haijawa mikononi mwa Nenga, na ndio maana haijaweza kutoka.
S2Kizzy ni zaidi ya ndugu. Mimi nimemjua S2Kizzy Kinondoni before, yani I think kabla ya watu wengi sana, na nikamintroduce pia kwa baadhi ya watu, na niliona pia talent yake ni kubwa na nini. Na kitu ambacho nakipenda kwa S2Kizzy, S2Kizzy ni mtu ambao ana courage, ana ile ana jinsi ambavyo anafanya kazi na Mr. T, ndio ambavyo nimejikuta pia muda mwingine nafanya kazi na S2Kizzy. Though Touch tumekuwa familia kwa muda mrefu sana, na ndio mtu ambaye ameniona kabla mimi sijakuwa Billnass, lakini S2Kizzy alikuwa tayari. Kwa hiyo hata kama kuna swala la dola 1000, nina uwezo wa kuzungumza vizuri na S2Kizzy, mazingira ya kulipa isiwe shida sana, unaona. Kwa hiyo sio swala hilo, kuna vitu vingine na itafuata, kwa sababu hiyo ni project yangu official, na hii ni project ya duet ya pamoja. Kwa hiyo kazi yangu mimi na Darasa ni kazi ya pamoja na ni kazi nzuri. Nashukuru kwa support pia, Darasa alijitoa akafanya, akawekeza nguvu yake na timu yake. S2Kizzy pia, sababu S2Kizzy ukiacha tu kufanya naye kazi, pia huwa anashauri. Hata hiyo suggestion kwamba tufanye na Darasa ilikuwa ni suggestion yake S2Kizzy. Kwa hiyo katika zile dola 1000 zake tunaongeza tena pale, yani tunampa hata buku 500 kwa sababu alienda extra mile, aliwaza zaidi.
No, okay. Mara kwenye moja kati ya comment Young Dee anaonekana kuuliza S2Kizzy hivi katika ile $1,000 hata $100 ametoa kweli mshikaji, mbona kama anavimba sana mpaka kwenye viti na viatu nini?
Kwa sababu Young Dee anajua kama dola 1000 ni changamoto sasa hivi tu, kwa sababu yupo kule anaweza akadili, lakini ya dola 1000 sio swala dogo kwa audio na nini, lakini kwa sehemu ambayo muziki wetu pia umefikia na hawa producer ama watu ambao wanafanya kazi wanatumia creativity zao na nini nini, wanahitaji kunufaika na kile wanachokifanya. So naona ni movement nzuri pia.
Yeah. Umesema kwenye audio dola 1,000 ni kama vile yani sio kitu kidogo and stuff like that, lakini kwenye audio mbona kama, I mean kwenye video mbona ni rahisi tu wasanii kuinvest huko mkwanja mrefu zaidi.
Yeah. Cha kwanza ambacho mimi nakifahamu, umeelewa, video watu wanatoa hela nyingi kwa sababu una uwezo wa kurekodi, unaweza kurekodi audio 8 kwenye albamu yako au audio 10, lakini huwezi kuwa na video, yani huwezi kufanya albamu nzima ya video. Ni zamani labda Mr Nice ndo alifanyaga hiyo. Sidhani kama kuna msanii mwingine amefanya albamu nzima akaishutia video. So kama audio zikichajiwa equivalent na video, itakuwa changamoto hata mtu kutengeneza album, umeelewa? Kwa sababu kwenye nyimbo 8 ndo unateua labda 3 hizi niziinvestie video, na investment ya video hizo amount ambazo watu wanataja labda video labda imeshutiwa labda dola elfu ngapi, inatokana pia na equipment ambazo zinatumika, watu na haya magari. Sio kwamba hela yote analipwa direct, hapana. Ni zile addition za vitu. Kuna video zinashutiwa location, watu wanaenda wanatoka nje, unalipia hivi na hivi. Ndio maana pia video ina changamoto nyingi sana, lakini audio naweza nikaamua nikatoa audio leo. So hata nimeona story ya kuna yule nani nyimbo yake iko namba 1 sasa hivi Billboard inasumbua, Lil Nas amelipia kitu kama 60,000 ya Kitanzania, umeona kwenye audio yake. Designer pia panda iliwahi kutokea kesi kama hiyo. So tofauti ni kwamba wenzetu huwa wanaendelea kucharge kwenye namna ambavyo kazi inaendelea kutumika. Lakini ukisema kwa sababu video zinashutiwa labda dola 10,000 na audio shoot dola 10,000, itakuwa ni changamoto kwa sababu audio Unaweza compile audio nyingi pamoja, alafu unaweza nikatoa audio isipofanya vizuri nisishutie, nikatoa tena audio nyingine, unakuwa unajitafuta. Lakini video ni package ya baada ya ukishakuwa na audio unakuja na shoot hivyo.
Yeah. Alikuja hapa kwenye The Playlist marehemu Godzilla na akachana kwenye beat yako ya Sina Jambo. Ile clip actually uliishia kwenye account yako ya Instagram. Kulikuwa kuna plan kabla hajafariki mfanye naye ngoma na of course itokee katika album yake. Hiyo ngoma itatoka au plan ziko vipi?
Tulifanya wimbo na marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. So ule wimbo ulikuwa ni wa kwake, umeona. Inavyokuwa wimbo ni wa mtu, ina maana haki zote zinahusiana na yeye. Wimbo upo, walinicheki watu ambao wanasimamia kazi zake, kwa sababu wana kazi zingine pia zipo kwenye studio mbalimbali na nini, wakaulizia kuhusiana na ule wimbo. Watu wengi wanatamani kuusikia na wanatamani labda niutoe, kwa sababu nilishia kipande siku ambayo alifariki. Lakini mimi siwezi kuwa na mandate ya kutoa moja kwa moja, sababu Godzilla alifariki ghafla. Umeona, ni mtu ambaye tuko na plan za baadaye tutakuja kushoot na nini nini. Kwa hiyo yani ni taarifa ambayo ilitokea ghafla na ndo hatuwezi kupingana na kazi yake Mungu. Kwa hiyo hakukuwa na yale makubaliano kwamba bwana hii kazi utaitoa au nini, ilikuwa ni yeye ndo anai own tena kwa 100%. Mimi nilishiriki kama msanii anavyo, kama ambavyo labda mimi nimemshirikisha Roma kwenye Funga Gate. So nikisema niitoe mimi itakuwa ni kama unadhulumu haki zake na nini. Lakini wale watu ambao wamepewa hiyo haki wakihitaji nyimbo kwa sababu ilifanyika studio yake, lakini I think mimi ninayo demo yake na pia nahisi Mr. T anayo, yani namna ya kuipata inawezekana, na nitatoa support zote, kama ni kushoot, kama ni nini, popote panapohitajika. Lakini kama itatumika kibiashara kwenye platform yoyote, ina maana ni hela ambayo labda iende kwa familia au mtoto wake au namna ambavyo wao wameyapanga kwenye nini, kwa sababu ni wimbo ambao anaumiliki yeye, ni wimbo wake kabisa na ni mzuri.
Oh yeah.
Whozu. Mbona kama una left mapema wakati kabla hata group halijachangamka?
Mkubwa kaongea mengi sana.
Inabidi tuanze ku-add wale member wengine wale.
Unataka kumwaje? Poa.
Whozu, hapa katikati umeonekana umepiga show nyingi sana non-stop. So ikafika time Whozu akaanza kukataa baadhi ya show. So watu wakaipigia mstari hiyo kwamba labda Whozu ameanza kuvimba na ndio maana kuna baadhi ya shows ameanza kuzivimbia. Zaidi wakati ametoa Wowowo alikiri kwamba kuna baadhi ya shows alikuwa anazikataa kwa sababu ambazo yeye alizielezea kwa upande wake. So far kwa Whozu ulikuwaje mpaka kuna baadhi ya shows zikaanza kuwekwa pending?
Ukiona nakataa show ujue basi wao walioandaa show hawajafikia vigezo. Unajua zile. Yaani wanakuwa hawajafikia yani hatujaafiki makubaliano yangu mimi na ya kwangu na ya kwao. Ndio maana unaweza kuwa unashangaa nimefanya show sasa hivi tena sifanyi tena show hivyo, lakini sasa hizo inakuja kuwa hapo kwamba tunakuwa tunashindwana, kuna sehemu tunashindwana. Either wao wanafeli, maybe promoter anakuwa anafeli na afikii vigezo vangu ninavyovitaka mimi, sababu mimi unavyoniandaa show nakutajia bana, mimi mode of payment ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unavyoshindwa kufika mimi ninavyotaka, siwezi nikafanya show. Na in peace, yani kwamba bana yeye umekwama.
Sasa hivi Whozu na kizazi kabisa.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi terms za Whozu kufanya show ziko vipi?
Zipo.
Kustate, yani kuweka clear vitu.
Nimeweka namba, nimeweka email kwenye bio yangu. Mtu anataka kufanya show na mimi aingie kwenye Instagram yangu.
Ni kigezo gani ambacho hakikufikiwa ndio maana vitu havikutokea? Kwa sababu mashabiki wakikosa pia majibu wanaona wasanii ndio wanawadisappoint.
Yeah.
Kesi kama hiyo ilimtokea Harmonize na alikuja hapa alidisappoint mashabiki wa Kenya wakahisi kama Harmonize ndo kazingua, kumbe wale walioandaa show ndo ambao kuna vitu vikukaa sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lawama zinakuja kwa msanii kwa sababu yeye ndo anaonekana, yeye ndo face off, lakini huku nyuma watu hawajui vipi.
La. Lawama ni mimi naweza nikasema ni kwa huyu anayeandaa show, promoter. Anaweza kawa hajafanya matangazo kwa jinsi ninavyotaka mimi, sababu ninavyokuwa labda na show maybe Arusha au na show labda Dodoma, mimi mwenyewe nimebahatika na kwenye kila mkoa huwa na watu fulani ambao unajua zile. Kwa najaribu mimi pia kuwauliza bana, mnasikia labda tangazo fulani labda Simba mmesikia bana kuja au ni unajua zile. Bana, tunasikia sikia, unajua zile, hatusikia. Kwa hiyo unaona kabisa promoter yeye hayuko serious na mchongo. Alafu sasa mimi nitoke huku niende kule tena, alafu mwisho wa siku tufanye show na watu 20 inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi inabidi tu nimwambie bana, maandalizi yako sio mazuri. Kwa hiyo I think next time ukijipanga, ukijiandaa fresh. Na wengine wanafeli kwenye promotion na sometimes pia kwenye malipo wanakuwa hawafikii kiwango.
Okay, kwa issue kubwa inakuwa ni kwenye promotion.
Yeah, hizo nanili mbili.
Na okay.
Yeah.
Na okay. Baada ya story ambazo zilikuwa zimetokea hapa katikati zilizotokea za kuhusisha fumanizi na nini, ilikuchukua muda gani Kuweza kuikubali ile hali ya kutoka kwenye ile Whozu Mabutu na kuja kwenye hali ambayo sasa hivi tunamuona nayo Whozu?
Ili group mimi ndo nilikuwa nataka ni left sasa.
Hutaki kuleft.
Eh?
Hutaki kuleft. Sasa una left waje una
To add
Kwa hiyo
left.
member mwingine hapo au?
mngeadi tu member hapa.
Ngoja tu, Omari, ngoja kwanza, ngoja sitaki kulikwepa hili. Turudi hapo.
Hem, rudia swali lako.
Ilikuchukua muda gani kuikubali ile hali ya kutoka kwenye Whozu Mabutu mpaka kuja Whozu ambaye anaonekana sasa hivi?
Kufanyaje? Haikuchukua muda sababu still ni Whozu, habadiliki. Whozu ni yule yule, ni Dingoni yule yule, kwa habadiliki tu yoyote. Kama mnavyoniona na shine nini. Si nimekuwa mdogo mdogo nini.
Okay.
Uongo mwanangu.
Kwenye muonekano mara tu nilikuwa naona vitambaa vingi sana.
Kwa mkweli.
So ilikuwa
Ni bonga, ni style yangu. So kama vitambaa kama ndo unaficha, fichu yani kwamba ndo style yangu yani.
okay.
Unyamwezini yani. Binafsi labda una neno la kuongea? I'm still handsome.
Ah.
Mdogo mdogo, yani nimekuwa mdogo mdogo. Kwenye game na miaka mingi sana bidi. Mpaka nianze kuona vile ndo zinaota ndevu.
Omari, hebu waadi au members.
Ni wadi sasa. Tumalizie kwanza mastori.
So unatakiwa waadiwe.
Situation kama hiyo kwanza ilivyotokea Whozu, imekwambia nini wewe?
Haijaniambia kitu yoyote. Sasa
Ushasahau, umemove on na nini?
Kaka, unioni kaka? Au unataka kujifanyaje? Au unataka nini yani? Tambwe?
Ah, no, wewe kama kwa sababu wewe ndio imekugusa, kuna namna kila mtu ana namna ambavyo ana react. Yeah.
Mimi hamna reaction yoyote. Yani ishapita, ishapita, maisha yanaendelea. Yeah, na next time nitakuja na baby mama, you know what I'm saying?
Next time.
Mpya. Mpya sasa.
Yani alivyokuwa mimi ninavyokuwa nimesimama mama.
Kwa hiyo kule umesha left. Kule umesha left.
Ile group.
Eh.
Jamani, mina left, mina left.
Ilivyotokea tu uka left.
Yani ilivyotokea vipi?
Kwa hiyo kuna grupu jipya ambalo unakuja nalo next time.
Magrupu ni mengi. Yeah. Kwa nini unafikiri una group moja? Na magrupu yako mengi, yote tuna chat tu na nini, tunapiga story kinyamwezi.
Na okay.
Yeah.
Billnass, ilikuwa inaonekana kuna kipindi fulani kulikuwa kuna chemistry fulani kati ya Billnass, Dogo Janja pamoja na Barnaba.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni kama kuna signal fulani hivi zimezima kati yako wewe na Barnaba, sio Dogo Janja tena, Barnaba. Na ndio maana watu wanakuja kupigia mstari siku ya birthday ya Billnass ambao wanashare na Peti Imani wa kuache, Barnaba akaamua kumdondosha Peti alafu Billnass akapigwa pembeni. So kuna kitu gani ambacho kimetokea kati yako na Barnaba?
Bana mimi kwanza kama Barnaba birthday yangu kudili nayo hata sijui wala haikuwa siku ya touch sana. Vitu vingi unajua ujana nini, ajali zinatokea hapa na pale. Kwa hiyo huwezi jua. Mimi sina tatizo na Barnaba, lakini unaweza kukuta Barnaba ana tatizo na mimi. Sio rahisi kufahamu kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa niko busy busy sana na mambo mengi, lakini inaweza kaa tu ajali za hapa na pale.
No, okay. Ajali yenyewe inasemekana huenda ni mtu ambaye yupo katikati hapo. Na ndio maana labda hiyo ajali,
Mtu yupo katikati, yani kama
yaani kuna mtu ambaye yuko hapo katikati ambaye ndio chanzo labda cha signal kuzima kati yenu.
inawezekana yote yanawezekana. Inawezekana ni mtu, inawezekana yeye mwenyewe tu Barnaba mood zake, inawezekana labda ya lolote inakuwa inawezekana. Ndio ajali zenyewe hizo.
Lakini Barnaba hajawahi kuchana chochote.
Sijakutana naye muda mrefu, lakini ni so Barnaba sio mtu pia wa matatizo matatizo sana. Kwa hiyo yani sijui yani what happened yani exactly yani nakosa pa engo ya kuzungumzia, lakini unasema kweli kama
Na okay.
kuna ukimya fulani hivi.
Kizazi kabisa ya. Sawa, fanyeni kama mmebless ngoma, kama mna chochote nataka kushare kwa fans, alafu yeah, tuje kusign out.
Kwani member vipi hawa kuadiwa?
Unataka kuongea naye?
Mimi naona yani nimekaa muda mwingi nasubiria member anaoadiwa afu naona uadi.
Nimpigie hapo ongee naye.
Piga.
Eh?
Piga simu.
Wakati walipoambiwa tu kuna watu wanatakiwa kuadiwa hapa, alikaa pembeni kabisa kule.
Soma basi.
Piga simu mzee.
Introduce ngoma.
Yo, so Billnass aka Bill Nenga. Hii hapa ni kazi mpya kabisa ambayo unaisikia ndani ya Times FM, au sio? Kawa Beach hapa na LilOmmy Tambwe akiwa na Amigel, bila kumsahau mwanangu mzee mtu mbaya kabisa DJ Slash, au sio?
Yeah. You already know.
Ambaye huaga anazi scratch kweli kweli, anaziminya ngoma kali, sio? Ni muda wa kuleft, au sio? Popote unaposikiliza muda huu, yeah, ndio na playlist.
Guys, tuna left. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man of amazing Lil Ommy. Nilikuwa nipo na Bill Nass na Whozu. Shout out kwa Army Girl, DJ D Slash 1 and 2s, Temi Daya kwenye camera, Tony 16. Asante na kwa kusikiza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Slash, let's go man, tuna left.
The playlist.